Yes, hello world at large, Expozinga yet with another one. I hope this video finds you when you are well, wherever you are or watching me from. I just want to say thank you so much to God for giving us this chance to have a conversation once again. Now today what I'm going to expose is something that is happening across Africa, and I'm telling you, it is getting out of hand. Okay? So first of all, let me start at home. So sahi kuna siasa ambazo zinaendelea, mwaka ni 2027. Hakuna kitu hii serikali imefanya kuanzia waanze miaka 5 sasa inaenda kuisha. They have done totally nothing. And now people are divided on opposition and the current sitting government. Matusi huku, matusi kule, vita huku, goons kukuwa hired, kuua watu, kuharibu biashara za watu. Things are just not okay in the world, in Kenya, and specifically I will focus in Africa. So right now, just recently, we had that lady from Garissa. Okay, that lady from Garissa argues that Garissa, Garissa ni yao na watu wengine wote wafai kukua huko, watu wauawe, hawa nywele ngumu, and many things, many things, and you're like really? Can you just, I'm still looking at that videos, okay? Okay.
Na dini imesema yule mtu ameua mwingine, ukikosa utaua familia yake ama baba ama brother. Sasa Jalo, Chalo hatujui sisi brother yake na hatujui baba yake. What we know, Chalo ni nywele ngumu, eh? Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair.
I'm still looking at those videos and I'm like, how can a whole leader take a camera, put it in front of her, and start talking these things? You know very well, kuna mayouth wenye wanakaa huko Garissa, kuna mayouth jobless huko, kuna wahalifu ambao wako Garissa hawana any form ya tuseme kutafuta do, una get? Na it is all over. The government is just sleeping everywhere. And then this mayouth wenye wako tu idling, wanasikia kuna kiongozi anasema tafuteni Wakamba, tafuteni Wakisii, tafuteni watu nywele gumu, uweni. What happens? This youth, kama hawa mayouth wako Garissa wangekuwa na kazi, itakuwa ni ngumu sana youth atoke job yake aende akauane. Unaelewa? Itakuwa ni ngumu wachata biashara yako ati unaenda kutafutana na wasee ati waue nywele ngumu. But wanajua vizuri hakuna watu roho chafu. Wacha nikwambie. Na walalo, mabeshte zangu na maadui zangu nataka mnicorrect hapa. Hakuna watu roho chafu kama viongozi ambao ni walalo sijui. Kama hujui walalo sijui inamaanisha nini? Walalo sijui ni Wasomali ambao wamezaliwa Kenya. Wale Wasomali hawatambui. Sasa ndio maana wao wanaitwa walalo sijui. Umeelewa sasa? Ukiona nimeandika pale title walalo sijui, unajua tu ni hivyo. Sasa hawa watu wataiba chakula, wataiba pesa ya chakula ya watu ambao wanapata ugumu kule Garissa, Mandera, Moyale na kwingine. Watakula hiyo pesa. Wanaenda matrip za Dubai huko, wanaenda matrip sijui za wapi. Na ujue wale malnutrition kids, they are not nywele ngumu. Ni watoto wa Mungu ambao ni wa Kisomali hapa Kenya. Watakula hizo pesa. Pesa yote ya maendeleo ya Garissa na North Eastern, hizo pesa zote ndio mnaona zinajenga magorofa Nairobi, huko Eastleigh, ndio zinaendelea kuexpound biashara. Lakini kula nguruwe ni haramu. Kusema kwamba dini ya Kiislamu ni mbaya ni haramu. Ni haramu sana, hata wanaweza kukuua. Na hao ndio wanatoa sadaka, hao ndio wanaenda huko Dubai, inaitwa aje? Kuna hiyo place wanaendanga kwa Black Giant Box. Hao ndio wa kwanza sasa wanataka waende wakashikeshike ukipakapaka madhambi zao huko. They are remorseless. Ukienda Garissa, wachana na hao watu unaona kwa mitandao. Ukienda Garissa Northeastern, the people of Northeastern are suffering not because they have been neglected by the whole Kenya, no, because they have been neglected by the very people they elected. Wakati wa election ndio wanapeleka maji. Ukienda ujaribu kuchimba maji huko kama a non-governmental organization, accusation inakuwaga wewe ni politician, umetumwa na mwanasiasa fulani.
Ukijaribu kupelekea wasichana wa Garissa, Mandera na kwingine hizi pads, unaelewa hii kitu inaitwa sodo, sijui ni sodo ama ni sodo. Hizi pads za wasichana, you have become political. Wataanza kukupiga kisiasa, watatumia wahalifu, wakufurusha, wakutoe huko, na hiyo maji itaharibiwa. Hata kama ni shule unajaribu kujenga, hawatakubali watoto wa North Eastern wasome. Unaelewa? Lakini huyo mtu ataharakisha sana atengeleze mosque kubwa ijulikane, Aden Duale ndiye alitengeleza hii mosque. Oh, Muhammad ndiye alitengeleza hii, mwingine ndiye alitengeleza hii. Lakini yale mambo ambayo yanaumiza watu wa Garissa hakuna. The other day, kabla TikTok account yangu ikuwe pulled down, you remember kuna kijana huko Garissa alienda kukimbia. KDF walikuwa wanachukua watu, wakamwachanisha na akona qualification zote. Guess nani alikuja kutetea huyo kijana walalo nywele ngumu? Mimi peke yangu. Hadi KDF wakamchukua huyo kijana, sasa ako KDF. Unaelewa? Where were the leaders? Aden Duale, in fact, that time ndio alikuwa ametoka tu defense. Where are these leaders? Unaget? They cannot even defend their own people. Kitu wanajua ni waitane kiclan, kifamilia, waende wakanone. Unanielewa kweli? Unanipata? Sasa mama kama huyu kusema watu nywele ngumu wauawe. Alikuwa ameshikwa na DCI, nasikia kuna mkubwa fulani alisema aachiliwe. Picha yake ndio hii hapa. Alikuwa ameshikwa. The enemy of the people of Garissa, it is the leaders of Garissa. The enemy of the people of the Luo land, it is the leaders of the Luo land. And the enemy of the people of the Luhya, the Kisii, the Abagusii, the Kikuyu, the Kalenjin, mention all these 57 tribes in Kenya, it is their own leaders. Why? Because they put their bellies before themselves. As long as yeye ameshiba, familia yake, watu wake na to friends to karibu, bas, the rest can remain beggars. So it is so shameful that we have started fighting against ourselves because our leaders have uttered such words. Unasikia sasa nywele Wasomali warudi kwao. These people are born in Kenya. Sorry to disappoint, but it's true. Unaelewa? Hata Waluhya wengine, by the way, Waluhya wengine na Wajaka wengine. Kuna Wajaka wenye Wajaka Waluhya, kuna Waluhya kuna Waluhya Waganda, kuna Wajaluo Waganda wanaongea Kijaka lakini wanakaa Uganda. Relatives wao wako Mombasa, wako huko Busia, wako wapi? Unaelewa? So we all belong to each other, but the leaders should not make us feel that we don't belong to each other. So the fights that are starting internally, I am going also to share with you stories in the next video, stories and Africans are turning against Africans. You get my point? And it is so unfortunate that Ghanaians don't want to see Nigerians. Nigerians don't want to see South Africans. South Africans don't want to see Nigerians. And I don't know. Where are we going? What is the problem? People are turning against each other. And these political upheavals, this misunderstanding amongst us, actually we are now heading to be colonized again. Not because there is a white man looking at our land with filthy eyes. Of course, those filthy eyes have always been there. But since we are not organized, since we cannot actually run our own affairs, an intermediary has to come through. Trust me, they will come for everything, including your own lives. So it is better we start rectifying this. If a leader tries to set you against your very neighbor, let that leader come and do that. You understand? Let them not use any proxies, youth. Just come and do the evil you want to do. This utengano that is about to happen in Kenya, that is happening on all over Africa, trust me guys, it is not going to end well. And it is not going to end well with you, starting with you, who are propagating war, lies, and setting people against each other. Even you, you will not have a place to call home. Because when it starts, who will be safe? So let us be mindful, let us be human enough. If a mistake has happened, let us handle the individual who has done that mistake. And they must be punished according to the mistake they have done constitutionally, not as per your emotions and feelings. Either way, guys, thank you so much. God bless you. Please let us pray for our country so that we do not continue fighting ourselves, but fight for ourselves as a country. I love you all. See you in the next one. Make sure you subscribe.